بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445, katika silsila ya darasa za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, tulikuwa tuendelea kutaja udhia alizozipata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na watu mbalimbali katika Makuraishi. Tukataja baadhi ya wale waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukataja katika wale ambao walikuwa wakimuudhi na kusikitisha, mmoja wao ni ammi yake tu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Lahab. Alikuwa akimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni wengi, lau kama tutaendelea kuwataja mmoja baada ya mwingine, sehemu hii katika sera itakuwa ndefu sana, lakini tutataja matukio ya wale waliokuwa wameshika bendera katika kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanaojulikana zaidi baina ya Makuraish. Na matukio haya ni matukio mashuhuri katika tarehe na sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyotaja wanavyuoni wa sera. Mmoja wao katika sanadid wa Quraish waliokuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Uqbatu ibn Abi Mu'ayt la'anahu Allah. Uqba ibn Abi Mu'ayt alikuwa ni katika watu ambao wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. روى أبو نعيم في دلائل النبوة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال أن عقبة بن أبي معيط صنع طعاما. هو عقبة ابن أبي معيط تمسكيه sana akitajwa kwa uovu wake. Siku moja alipika chakula, kaandalia watu chakula. Thumma daa ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika wale watu walioalika pia alimwalika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma ana billadhi akulu min ta'amika hatta tashhada an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Mimi siwezi kula chakula chako mpaka ushuhudie shahada ya haki, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Na hii ni kwa hirs alikuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwafikishia khairi jamaa zake. Faqala Uqba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, it'am ya ibn akhi, wewe kula mwana wa ndugu yangu, kula. Qala sallallahu alaihi wasallam, ma ana billadhi af'alu hatta taqul, mimi sitokula chakula chako hiki mpaka ufanye kile ambacho Nimekuambia ukifanye. Fatashahada Uqba ibn Abi Mu'ayt bidhalika, yule bwana kwa sababu ya kutanazal kwenye jambo hili ili ale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatamka shahada kama mslimu. Fata'ima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ta'amihi, Mtume sallam akala. Fabalagha dhalika Ubay ibn Khalaf wa kana sahibahu, habari zikamfikia Ubay ibn Khalaf. Na huyu Ubay ibn Khalaf pia ni katika wale waliokuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Ubay ibn Khalaf qatalahu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam yawma Uhud. Huyu aliuawa, ndio mtu wa pekee aliuawa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Uhud. Ubay ibn Khalaf wa huwa al-wahid alladhi qatalahu ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. فلما قتله قال صلى الله عليه وسلم اشتد غضب الله على رجل قتله رسول الله. Ghadhabu za Allah zimekuwa nyingi kwa huyo mja ambaye ameuawa na mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wal hadith al-Bukhari. Kwa hiyo huyu Ubay ibn Khalaf ambaye Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, natoka nje kidogo hapo, katika yale aliyotaja ya hatari ya kuiwacha swala, huyu ambaye amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia swala akasema, man hafadha alaiha, mwenye kudumu katika hii swala akaichunga swala yake, kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama. Hii swala unaoiswali itakuwa ni nuru kwako wewe na ni hujja ya kuwa wewe ni mu'min wa kikweli, na ndiyo kuokoka siku ya kiyama. Ni nuru hapa duniani. Mtizame anayeswali, utakuta katika uso wake kuna nuru kwa sababu ya utulivu wa moyo anaoupata, na hii nuru itakwenda na yeye katika kaburi lake, na ndiyo atakaofufuliwa nao siku ya kiyama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mahallu shahid akasema, waman lam yuhafidh alaiha, na yule ambaye hatadumu katika ibada ya swala akaichunga swala yake, lam takul lahu nuran wala burhanan wala najatan, huyo hawi na nuru. Na wewe mtizame hata leo hapa kwenye huu ulimwengu, hajatiwa kaburini, mtizame asiyeswali kwa ile dhiki anayokuwa nayo katika moyo wake, waona alama za kuwa huyu mtu ana dhiki katika sura yake, na hata kuwa na hujja kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali hata ukoka na adhabu ya Allah. Kisha mwisho akamalizia mahallu shahid akasema, wa kana yawm alqiyamati, huyo mwacha swala siku ya kiyama atakuwa maa Firaun, pamoja na Firaun, wa Qarun, na atakuwa pamoja na Qarun, wa Haman, na atakuwa pamoja na Haman, waziri katika mawaziri wakubwa wa Firaun, muovu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja wa Ubay sahib al-'idham, wa Ubay ibn Khalaf, na atakuwa na Ubay ibn Khalaf. Huyu aliuawa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe jitafute, ikiwa wewe ni muacha swala, sijui kuna salama gani ukifufuliwa na Firaun. Katika hadithi za tisha, miongoni mwa hadithi zinazotisha kwa muacha swala, wewe jipime kwa siku ya kiyama uko na mijidude hii: Firaun, Haman, Qarun, Ubay ibn Khalaf. Sasa huyu Ubay ibn Khalaf ndio tunamzungumzia hapa, yani mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtaja katika wale makafiri wanne waovu kabisa.
Huyu mmoja wao alikuwa huyu ni rafiki yake Uqba ibn Abi Mu'ayt. Habari zimemfikia kuwa Uqba ametamka nini? Shahada. Faatahu, mbio akaja sahibi yake bwana. Faqala sabauta ya Uqba, ya Uqba vipi bwana, umeacha dini ya babu zako bwana, kamfuata huyu. Faqala Uqba la wallahi ma sabauta. Hapo hapo kabadilika, sema la, sijabadilisha dini yangu wala sijawacha mambo ya babu zetu. Walakin dakhala alayya ar-rajulu faaba an yat'ama min ta'ami illa an ashhada lahu, lakini huyu bwana amekuja pale nyumbani akakataa kula mpaka nimshuhudie ile shahada. Fastahyaitu an yakhruja min baiti qabla an yat'ama, minka una haya atoke hivi nyumbani kwangu bila ya kula. Fatashahadtu lahu fata'ima, katamka shahada basi akala. Faqala Ubay ibn Khalaf, sikiliza maneno rafiki mbaya bwana, rafiki muovu, amwambia ma ana alladhi arda anka abadan hatta ta'tiyahu fatabzuqa fi wajhihi, mimi wewe sikuridhii wewe mpaka uende kwa Muhammad umtemee mate usoni. Nenda kamtemee mate ndio nitajua wewe sasa uko na mimi. Mbweha akafuata maneno ya huyu, akili ndogo. Fadhahaba Uqba ibn Abi Mu'ayt la'anahu Allah ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam fabazaqa fi wajhi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Bwana akaenda mpaka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akamtemea mate kwenye uso wake. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Siku ya kiyama ile dhalim atakuwa yuwauma mikono yake kwa majuto. Haumi kidole. Watu siku zote wasema auma kidole cha majuto. Sio mtu yauma kidole cha majuto, kwa majuto makubwa siku ya kiyama hao watu waovu watakuwa wauma mikono yao, tena si mmoja. Ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, watakuwa wakitafuna mikono yao kwa majuto. Yani unajua kuna akijua adhabu yote apiga kelele huku, apiga kelele asema nini? Ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya laiti ningefuata njia nani? Ya mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, ajuta kwa nini amemchukua fulani kuwa ndio kipenzi chake, rafiki yake. Laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani, rafiki mbaya bwana amenipoteza na kunipotosha, ukumbusho umenijia, yeye anipotosha baada ya kuwa ushanijia. Wakana shaytanu lilinsani khadhula. Kwa hili lilikuwa ni tukio la kuonyesha chuki aliyokuwa nayo Uqbatu ibn Abi Mu'ayt dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kama nilivyotaja, hawa waliokuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni wengi, lakini sisi tugusia gusia wale katika wale wakubwa kabisa. Kuna mmoja sasa ndio nafikiri nitamalizia kumzungumzia huyo Fir'aunu hadhihi al-umma. Nani Fir'aun hadhihi al-umma? Abu Jahal. Kama kuna watu walikuwa wafanya kampeni dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila upande, ni huyu bwana anayejulikana kama Abu Jahal, Amr ibn Hisham. Amr ibn Hisham alikuwa mtu muovu sana. Allah subhanahu wa ta'ala amempa dhakaa, werevu, lakini ule uwerevu hakuutumia katika kuitafuta haki. Ule uwerevu wake alikuwa akiutumia katika uovu na kufanya vitimbi.
Dhidi ya Uislamu na dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna matukio mengi sana yatajwa kuhusu huyu Abu Jahal na namna alivyokuwa akifanya vitimbi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Abu Jahl la'anahu Allah qala yawman ya ma'shara Quraish, awahadaa wenzake, enyi Maquraish, yukhawifuna Muhammadun bi shajarati az-zaqum, Muhammad atukhofisha sisi, atutia sisi hofu na mtu yasema uko motoni uitwa zaqum. Yaz'umu annaha shajaratun fi an-nar yuqalu laha shajaratu az-zaqum, asema kuna mti motoni waitwa shajaratu az-zaqum. Wan-naru ta'kulu ash-shajar, sisi tushazoea bana moto wachoma miti, sasa ulikuwa vipi vipi ule mti? Fanya istihza. Aliyofanya mti hapa duniani ukawa waliwa na moto nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuufanya ule ule mti ukamea ndani ya moto, na waujua ukoje wewe mti, hata ufanye istihza kama hizi. Basi akawaambia innama az-zaqum at-tamr waz-zubd. Zaqum nini? Mtende tuna siagi, kisichanganye vya zaqum, tamu kweli kweli, ndio tutapewa sisi huko twende tukale, si ndio anavyosema huyu huko, afanye istiza ili ujue hii zaqum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza zaqum asema law anna qatratan min az-zaqum qutirat, law kama tone tu la zaqum litatoneshwa kwenye ardhi hii ambayo sisi tuishi, la amarrat ala ahli al-ardi aishahum, lile tone moja lingewaharibia maisha yao watu wa duniani, kusingemea mmea wowote katika hii ardhi, tone moja tu la zaqum. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa kaifa man laysa lahum ta'amun illa zaqum, watakuwaje watu hao ambao hawana chakula isipokuwa hii zaqum? Na huku Abu Jahal atafuta tende na siagi akichanganya na mafuta yale, kisha wapa watu ambaye hii ndo zakumi mnaotishiwa, istihzaan bid-din. Abu Jahal siku moja alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu wallahi ya Muhammad latatrukanna sabba alihatina au lanasubbanna ilahaka alladhi ta'budu, utawacha wewe kuwatusi miungu yetu au na sisi pia tutamtukana huyo Mungu unayemwabudu wewe. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kuwa eti alikuwa akiwatukana miungu yao kwa matusi, ni kule kusema innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hao mnaowaomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ni viumbe kama nyinyi. Walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun, hao mnaowaomba pasi na Allah hawawezi kuwanusuru wala nafsi zao hawawezi kuzuru. Sasa maneno kama haya yalikuwa yatia dosari yale masanamu yao, kwa akawa wamtishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa vipi watukana miungu na sisi pia tutamtukana yule unayemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni mjinga huyo Abu Jahal. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wala tasubbu alladhina yad'una min duni Allah fayasubbu Allah adwan bighairi ilm, usiwatusie wawache, sababu watamtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utakuwa ni sababu ya kutusiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yaonyesha kuwa lile jambo ambalo lina maslaha lakini kuliwacha kwa sababu ya mafsada makubwa zaidi yatakayotokea, basi ni bora kuliwacha, pamoja na kuwa ndani yake kuna nini? Kuna maslaha. Abu Jahal Kuna kisa alichokitaja Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala pale alipoeleza mwanzo, waqad kana aduwullahi Abu Jahl ibn Hisham ma'a adawatihi li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa bughdhihi iyyahu wa shiddatihi iyyahu yudhilluhu Allahu lahu idha ra'ahu. Pamoja na kuwa Abu Jahl huyo alikuwa na uadui mkubwa sana dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akimchukia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ana shida mpaka wakati mwingine akimshika Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matai, akimfinya kwenye koo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo yote alikuwa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimdhalilisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kisa maarufa mashhura fi sira, qissatu al-Irashi, kisa cha huyu bwana katika kabila al-Irashi. Qala Ibn Ishaq rahimahullah, قدم رجل من إراش بإبل له إلى مكة. Huyu bwana katika kabila la Irash alikuja na ngamia wake auza Makka, fanya biashara. Fabta'aha minhu Abu Jahl, ay ishtara. Abu Jahl akawanunua wale ngamia wote. Ngamia wangapi hao? 100. Aweke, mimi nitakulipa au wangu. Akawachukua akawanunua. Famatalahu biathmaniha, akawa kila akimfuata mwambia pesa zangu bwana vipi, njoo kesho, njoo kesho. Mumatil amfanyia kusudi, nenda rudi kesho nitakulipa. Na kuna wengine wabaya, wewe akija kuchukua deni kwako mzuri hakuna kama yeye. Vipi hali watoto, jamaa nyumbani hawana neno, yule mbwa wako vipi, endelea vizuri, mpaka mbwa atasalimiwa wa nyumba, bado yuwalinda vizuri eh? Ah, mkali yule, ulimtoa wapi vile? South Africa. Ah, mimi sijaona unajua mbwa mkali kama wako. Sasa bwana alikuwa nina shida, kisha akupe shida zake, ukampa tu, siku fulani nitakulipa, siku hiyo akulipa. Sasa asalamu alaykum, vipi ile amana yangu? Wana wacha nifanyie wiki ijayo kidogo nashikika, na anao uwezo pengine hiyo wiki ijayo piga simu, eh bwana, mbona unasumbua bwana, nakwambia sitokulipa. Sasa anza kubadilika ile sauti, nakwambia sitokulipa. Sasa wakina Abu Jahal wako wengi kweli kweli, na hawa kina Abu Jahal wako wengi huku kwetu leo, hawa ambao huchukua madeni kwa watu kisha hawalipi. Na ndio maana mimi huambia wanafunzi, kwa hisani zako bwana, waache watu wa dunia kule wafanye na mambo, wewe na mimi ha. Usimkopeshe mtu bwana, utalala na ndaa bure. Hasa mtu akikwambia kesho nitakulipa, kesho nitakulipa, mwambie kesho, kaa paka kesho uone kama utakufa. Si kesho ndo utapata zako subiri basi, ngoja kesho, kisha mambo yatakuwa mazuri. Sasa wako hawa watu wafanya mumatala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhulma alizotaja, matalul ghaniyi dhulmun, mwenye uwezo kumchelewesha yule anayemdai ni dhulma, wamdhulumu, mpe haki yake. Na wallahi ukiwekania kuwa mimi nampa haki yake mwenyewe, Allah yukuwezesha subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akhadha amwala an-nas yuridu adaa adda Allahu anhu, yule anayechukua mali za watu kwa nia ya kuwa ataziregesha, Allah atamwezesha kuziregesha zile mali za watu, ataregesha tu, sababu nia yake nzuri. Sasa huyu Abu Jahal hapa akawa amchelewesha huyu bwana. فأقبل الإراشي حتى وقف على ناد من قريش ورسول الله صلى الله عليه وسلم في ناحية المجلس جالس.
Huyu bwana akawa ashakata tamaa, jamaa ashachukua ngamia zangu hanilipi. Akasimama mbele ya mkusanyiko wa Makuraish walikuwa wakikaa pale karibu na Kaaba, na Mtume sallallahu yuko kando. Faqala ya ma'shara Quraish, man rajulun yu'dini ala Abi al-Hakam ibn Hisham, nani katika nyinyi aweza kusimama akachukua haki yangu kwa Abu Jahal huyu, kina alikuwa akimuita Abil Hakam, ni jitu baba la hikma, nilikuwa zuka kama yeye hakuna. Nani atanichukulia haki yangu kwake? Fa inni rajulun gharib, mimi mgeni, siwezi kumfanya kitu bwana, mimi ni mtu mgeni wakuja tu hapo. Ibnu sabilin, tena ni mtu ambaye mmekatikiwa katika njia yangu hii, ashachukua huyu ngamia zangu, sina chochote, hata sijui nitarudi vipi kwetu. Waqad ghalabani ala haqqi, na huyu amenishinda katika haki yangu, hataki kunipa. Makureish wamekaa pale, lakini si jamaa yao. Kuna watu wengine wako tayari kumnusuru mtu wao hata akiwa katika batil. Hakuna mwanamume aliyesimama akasema basi mimi nitakwenda kuchukua haki yako kwa huyu bwana, hata kama kwa maneno mazuri tu. Faqala lahu ahlu almajlis, wale jamaa waliokaa pale wakamwambia, atara dhalika arrajul aljalis, wamwona yule bwana pale ankaa, wafanye istizaya, wamwona yule bwana pale ankaa, li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa hum yahzauna bihi lima ya'lamuna bainahu wa baina Abi Jahl min aladawa, wafanye istihza na Mtume sallallahu alaihi wasallam na huyu bwana, sababu wajua ule uadui ulioko baina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Abu Jahl. Wamuona yule pale ankaa, idhhab ilayhi fa innahu yu'dika alayhi, nenda kwa yule yule peke yake ndio yomweza yule bwana, atakwenda kuchukulia haki yako. Wafanye istihza. Yule maskini akaona kweli, manake awaheshimu, ona ni watu wazima wamekaa pale, ona kweli. Faaqbala al-Irashi hatta waqafa ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yule bwana kaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Abdallah, inna Aba al-Hakam ibn Hisham qad ghalabani ala haqqin li, ewe mja wa Allah, hamjui huyu Aba al-Hakam na Abu Jahl amenishinda bwana katika haki yangu. Wa ana gharibun ibnu sabilin, mimi ni mtu mgeni na katikiwa njia yangu, siwezi hata kurudi nyumbani sababu ana haki yangu yule. Waqad sa'altu haula'i alqauma 'an rajulin yu'dini alayhi, na mimi nimewauliza wale jamaa pale, yani wale wakubwa wa Makuraish, nani aweza kusimama na mimi nikapata haki yangu kwa huyu bwana? Ya'khudhu li haqqi minhu, achukue haki yangu kwa huyu bwana. Fa asharu li ilaika, wale mabwana wakanielekeza kwako, wasema wewe ndio wamweza yule. Fakhudh li haqqi minhu yarhamuka Allah, nenda kanichukulia haki yangu kwa huyu bwana, Allah kurehemu. Faqala sallallahu alaihi wasallam intaliq ilayhi, jamaa walikuwa ni mzaha, akamwambia twende twende kwake, ana haki yako ya twende. Waqama ma'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama kaenda naye. Falamma ra'awhu qama ma'ahu, wale jamaa kumbe watizama, ansimama kweli, si ilikuwa tuona tufanya dhihaka, ansimama hivi yuenda kweli yule. Qalu lirajulin mimman ma'ahum itba'hu unzur madha yasna, hebu mfuate, nenda kaangalia atakwendaje kule, shule habari. Yani wao watarajia kufika kwa Abu Jahl atafanya nini? Atamtandika, atafanya nini, atatoa bakora kama tasawur ya mtu dhalim yuko hivi, alafu yule anayekuja kumwambia alipe haki ni mtu anayemchukia kabisa, ile sura itakuwaje? Nenda katungulie bwana, tupe habari kumkwendaje huko. Fakharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta jaahu fadaraba alayhi babahu, Mtume sallam akaenda mpaka nyumbani kwa Abu Jahl, kagota mlango, gota mlango. Faqala Abu Jahl, man hadha, nani usaizi? Faqala Muhammadun fakhruj ilayhi, Mimi ni Muhammad, toka. Fakharaja ilayhi, jamaa akatoka, akitizama akabadilika, sura yake ikabadilika kwa hofu. Faqala sallallahu alayhi wasallam, a'ti hadha ar-rajul haqqahu, wewe una haki ya watu, mpe mwenyewe haki yake. Faqala Abu Jahl, na'am. Hapo hapo jamaa, sawa sawa, la tabrah, usiondoke hapa, hata u'tiyahu alladhi lahu, mpaka nimpe uone, ushuhudie, nampa haki yake wewe uone. Fadakhala fakharaja ilayhi bihaqqihi fadafa'ahu ilayhi, kaingia ndani, chukua haki yake ile bwana, shika bwana haki yako, naona nishampa bwana. Thumma ansarafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka. Waqala lilirashi ilhaq lishanika, nenda sasa kafuate mambo yako, haki yako ushapata, nenda. فأقبل الإراشي حتى وقف على ذلك المجلس. Yule bwana innocently kama anavyosema akaenda kwa wale mabwana waliomuelekeza kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala jazahu Allahu khairan faqad wallahi akhadha li haqqi, Allah amlipe khairi yule bwana, na nyinyi pia asanteni sana, mmenielekeza kwa mtu, wallahi amechukua haki yangu ashanipa, alhamdulillah, Allah amjaze khairi yule bwana. Na jamaa wakashtuka sana, imekwendaje kwendaje, mpaka Abu Jahal akamsikiliza huyu bwana. Falamma jaa ar-rajulu alladhi arsaluhu liyara ma yasna'u Abu Jahl, aliporudi yule bwana uliyemtuma achungulie atafanya nini Abu Jahl, qalu lahu wayhak madha ra'ait, unaona nini huku? Qala ajaban min alajab, mimi naona mambo ya ajabu sana. Wallahi ma huwa illa an daraba alayhi babahu fakharaja, hakufanya kitu, angota mlango wake yule bwana akatoka. Faqala lahu a'ti hadha ar-rajul haqqahu fa'atahu, akamwambia mpe huyu bwana haki yake, akatoa haki yake akampa. Huyu bwana akiwa yueleza kikisa, akimaliza tu, lam yalbath an jaa Abu Jahl, mara Abu Jahl huyo atokea maskani. Wajua wale makoresho walikuwa kama wajamaa maskani, wakaa tu hivi, hawana kazi ya kufanya, kazi yao kufikiria kumuudhi Mtume sallam na Waislamu, mijomba tu inkakaa tu hivi hivi, wallahi imekaa. Sasa yule jamaa hajakuja waita joint, sio hajafika joint, ngoja aje. Na hawa jamaa pia ni hivyo hivyo, hebu acheni ukitema maskani asiokuwa na maana, mkajifananisha na kina Abu Jahal bwana. Abu Jahal aongojewa maskani, wajifanya mjuaji, mbona haki yao tulitoa. Sasa jamaa yuaja, falamuhu, jamaa wakawa wamlaumu. Angalieni, wamlaumu kwa kutoa haki ya watu. Kisikia watu wa jahilia, mbona vipi bwana, utakubalije? Yani umfatwa tu, wagotiwa mlango tu, wewe watoa tu. Sisi tulikuwa yani walikuwa watarajia asitoe. Waqalu lahu wailak malak, wallahi ma ra'ayna mithla ma sana'ta qat, hatujaona sisi tukifanya mambo kama uliofanya leo bwana, aibu bwana, utampaje yule? Faqala Abu Jahl wayhakum, ole wenu nyinyi, hamjui kilichotokea. Wallahi ma huwa illa an daraba alayya babi, yule bwana amegota mlango wangu, wasami'tu sautahu, nikasikia sauti yake tu, famulitu minhu ru'ban, sijui vipi nikaingiwa na hofu kweli kweli katika moyo wangu, sijafungua mlango na babaika, hata sijui ile hofu inatoka wapi. Thumma kharajtu ilayhi, kisha nikatoka kumtizama. Wa inna fawqa ra'sihi fahlan min al-ibil, mimi simuoni yeye, naona kichwa kikubwa cha ngamia hivi chaniangalia hivi, toa toa, ikawa yuatishika hivyo. Subhanallah, Allah akamjalia yuona kitu kingine, kwa ile hofu ikamjaa katika moyo wake. Qala Abu Jahl asema, ma raaitu mithla hamati, sijaona kichwa kikubwa cha ngamia anaitishia kama huyo, sijaona mimi. Wala qasaratihi, wala sijaona shingo kubwa ya ngamia kama hiyo. Wala anyabihi lifahlin qat, wala sijaona ngamia na meno ya kutisha kama huyo. Fa wallahi law abaitu la akalani, wallahi naona nikikataa pale angenitafuna, Angenila. Ya nini? Kenda ndani nikatoa nkenda zangu. Lakini hii ni Allah subhanahu wa ta'ala amemuonyesha. Akamtia hofu la Abu Jahl kwa namna hii. Kwa hiyo alikuwa akidhalilika pamoja na udhia yote na uadui aliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimdhalilisha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Jahl alikuwa ni sababu ya kuwapoteza wengi katika Makureishi. Katika matukio aliyofanya Abu Jahl kuonyesha istihzaa alizokuwa nazo, laanahu Allah, iliposhuka aya alaiha 19, kwa wale walinzi wa motoni katika malaika, Allah akataja idadi yao 19. Qala Abu Jahl, Abu Jahl kwa istihzaa akamwambia, ya ma'shara Quraish, enyi Makuraish, yaz'umu Muhammadun anna junud Allah alladhina yu'adhibunakum fi an-nar, adai hu Muhammad kuwa wale wanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika malaika watakaokuwa wakiwaadhibuni nyinyi, wayahbisunakum fiha, na watawafungeni nyinyi ndani ya moto, 19, 19, wa antum aktharu an-nasi adadan wa kathratan, na nyinyi idadi yenu ni kubwa mno. Afayajazu kullu mi'ati rajulin minkum min rajulin minhum, hebu tuseme mia mia, tugawanyane mia mia, kila 100 wamshika mmoja, twaminyana naye, kila 100 twamshika mmoja. Jomba lilikuwa jinga ile, wallahi ya akhi, jinga sana. Yani wewe fikiria, na hivi anavyozungumza utawapata kuna watu kwa wasikiliza Abu Jahl, Abu al-Hakam. Na mpaka leo maduati kama hao wanaowalingania watu katika moto wa Jahannam, kuna watu ukaa chini wakaambiwa mambo wakaitikia kweli kweli kweli, mazungumza maneno ya kijinga huyo. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha katika hii aya, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, wallahi hamujui jeshi la Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna anayejua isipokuwa yeye. Siku hiyo wataona hizi istihzaa walizokuwa wakizifanya. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, ay ma ya'lamu 'adadahum wa kathratahum illa huwa subhanahu wa ta'ala, lialla yatawahhama mutawahhimun annama hum 19 faqat. Na Allah ametaja hii ili mtu asifikirie kuwa malaika 19 tu, sababu wanatajwa 19, alaiha 19, na huko mbele wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ibn Kathir asema katika tafsiri yake, waqad thabata fi hadith al-Isra'i المروي في الصحيحين وغيرهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال في صفة البيت المعمور الذي في السماء السابعة. Mtume صلى الله عليه وسلم akizungumzia البيت المعمور ni kama al-Kaaba ya duniani, iko katika mbingu ya saba. Asema fa idha huwa yadkhuluhu fi kulli yawmin 70,000 malak thumma la yauduna ilayhi, kila siku watufu malaika 70,000 na wakiondoka pale hawarudi tena. Sijui fahamu. Yani wakitoka wale 70,000 ndio hawarudi tena, kesho waje 70,000 wengine. Malaika wangapi? Mtume sana anasema attatis samaa, attatis samaa, mbingu zimepiga ukelele. Ushaona kama kiti kikiwa cha zamani mtu akikaa kama namna hiyo yani. Kile kitu kikiwa kimeketiwa na vitu vizito tena hasa ukiwa kiumbe kisawasawa, ukiketi kwenye kile kiti mwisho kaanguka, yani hupiga ukelele. Hizi mbingu mnazoziona na nguvu Allah alizozipa hizi mbingu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zimepiga ukelele. Kwa nini? Ma min mawdi'i arba'i asabi', hakuna sehemu ya vidole vinne illa wa malaika sajidun am raki'un, illa isipokuwa kuna malaika amemsujudia Allah ama amerukuu, na akisujudu haamki tena. Yani huyu anaumbwa kazi yake ni kusujudu tu, hachoki, wala yastahsirun. Malaika hachoki, hakuumbwa kuchoka. Kwa akimsujudia Allah amsabbih, abakia vile vile ila an yasha Allah.
Yuko vile vile. Akirukuu yuko hivi hivi. Hatikisiki. Alafu mtu ambaye usali siko fresh. Wewe una wazimu wewe. Waona Allah subhanahu wa ta'ala kuhitajia wewe. Kwa hivyo hakuna anayejua idadi ya hao wanajeshi wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yeye na Abu Jahal afanya nini? Afanye istihza. Huyu ni Abu Jahal. Na zile istihza alizokuwa akimfanyia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tayeb. Katika matukio yaliyotokea ni huyu bwana aitwa Rukana ibn Abdi Yazid. Huyu bwana alikuwa ni musarih, wrestler. Mjua wrestler? Walikuwa na mtango wakati ule walikuwa wakicheza ile wrestling, kuangushana miereka. Yule anayemwangusha mwenzake anamshinda. Na huu mchezo wataka nguvu. Wewe ukiwaona wale wanaocheza mvipi? Wewe si wrestling ile WWKF, si WWF, si nini ile. Ile upuzi ile ile ya kikweli. Utawakuta hawa viumbe wanaocheza huu mchezo mvipande hivi. Ukimwangalia kama jodari hivi. Kwa hivi. Yaani huwa vina nguvu, waweza kuwa mfupi hivi lakini ana nguvu sana. Kwa sababu ya minyana sana. Kama Said Katar, mashaallah. Kwa hivyo waweza muona mfupi ana nguvu zake. Sasa huyu bwana aitwa Rukana. Huyu bwana alikuwa yuwajulikana shughuli yake kupiga watu na chini tu. Apiga watu miereka. Rawa Abu Bakr al-Shafi'i بسند جيد عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال أن ركانة بن عبد يزيد صارع النبي صلى الله عليه وسلم. Huyu bwana alitaka kupigana miereka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii si kupigana mangumi, yani mwashikana mwangushana. Sasa yule anayemwangusha mwenzake ndio ameshinda. Mpaka leo mchezo ufanywe hivyo. Mgumu, wataka nguvu sana na pumzi. Fasara'ahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam 3 marrat. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshinda mara ngapi? Tatu. Kullu marratin ala 100 min al-ghanam. Yaani kwa mbuzi 100, atakayeshinda achukua mbuzi 100. Akawachukua Mtume sallallahu mbuzi 300 wote. Alikuwa yuwajua zaidi kuliko yeye ule mchezo. Chini. Chini tatu. Akaangushwa mara tatu jamaa. Falamma kana fi thalitha, alipofika ile mara tatu, qala ya Muhammad ma wada'a dhahri ala al-ardi ahadun qablaka, wallahi hakuna mtu ameweza kuweka mgongo wangu kwenye ardhi kabla yako. Mimi naangusha watu, wewe una nini wewe? Wama kana ahadun abghadha ilayya minka, na huyo amfanyia hivi kwa kumchukia Mtume sallam, mimi nitamshinda niwaonyeshe hivi. Asema na hakuna mtu nilikuwa nikimchukia kama wewe, lakini hivi ulivyonifanya wewe si haiwezekani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayekuwezesha na kukupa nguvu hii. Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah. Faqama anhu rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasimama, waradda alayhi ghanamahu, wale mbuzi alionyutwa wale 300, akamwambia hana ngamia zako tukua mwenyewe. Makuraish walijaribu kila njia kutaka kuzuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini hili jambo likawa limewashinda. Lakini pamoja na haya yote, Makuraish walikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yusali qiyamul layl usiku yusoma Qur'an, wakija kusikiliza kwa ule utamu wa Qur'an, sababu walikuwa Waarabu waelewa kile kinachosomwa. Arabun aqhah bimaana alkalima, yani lugha yao ni hii lugha iliyo katika Qur'an, kile Kiarabu safi kabisa. Sasa wakiisikia ile Qur'an inaposomwa walikuwa wakipata utamu wa ajabu sana kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wakija kusikiliza kwa siri siri, Hili tukio nitakuja kulieleza insha Allah sababu ya wakati katika kikao kitakachokuja, ambacho baada ya hapo moja kwa moja tutaingia katika alhijratul ula ila alhabasha. Kuudhia hizi, kinachofuata ni hijra ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaelekeza masahaba kuondoka Maka kuelekea Ethiopia, Habasha. Hayo tutaanza kuzungumzia katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.